Odi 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 odi. Ah. Braza mnyama.
Karibu.
Nakubali Mr. Tony.
Yes. Karibuni.
Ah, blaza.
Shem. Karibu. Karibuni sana. Umefika wakati mwafaka sana.
Kabisa.
Shem.
Be.
Karibu sana.
Asante.
Jisikieni mko nyumbani. Mke wangu.
Sisi tumekuja kumsalimia mtoto bana.
Wakaribisha wageni.
Karibuni jamani.
Kuja kuangalia chombo. Hongera bana.
Asante.
Shem.
Ah, sasa huyu ndo alikuwa na hamu sana.
Nina furaha mbona natamani kuja. Naomba nione mtoto.
Aka hapo.
Wow. Ni karembo.
Yani.
Mbona fanana baba yake mdogo jamani?
Mm?
Kwani umefanana?
Hey. Hey, Shem, sisi kwetu damu kali. Kwa hiyo kufanana na baba mdogo, baba yake mdogo sio mbaya.
Si ndio fanani kila kitu jamani.
Hey, hata wewe unaweza ukazaa mtoto akafanana na mimi, kwani kuna ubaya?
Ah, mimi sitaki afanane na wewe kipara bwana. Yaani aka katoto shemu, kakikua. Ni kazuri, mimi hadi nimeona wivu. Mume wangu hujaona lakini au
Na nimeona.
Bwana, na mimi nataka mtoto.
Mwende tu mkanani mkatafute.
Yaani bana, mimi nataka mtoto bana. Twende hata tukanunue. Nimechoka.
Shem, mtoto anunuliwe. Kuna namna ya kumpata.
Mimi nataka hata tukanunue.
Sawa, nitawasindikiza kwa kununua.
Kwa nini nunua?
Nenda leo utaona kama unagawa.
Baba mdogo hajamshika mtoto bwana. Na alivyofanana na wewe, yaani raha.
Kalalia tukaleta.
Hey, jamani.
Karibuni chai.
Asante.
Asante.
Huyu dada wa kazi wako ana adabu shemu.
Shemeji. Chakula.
Basi mchukue.
Twendeni kwenye chai, Shem. Karibuni mezani.
Njoo niinue.
Eh?
Na wewe.
Mapenzi mubashara.
Odi.
Habari ya jioni.
Salama kwema.
Kwema, naongea na Mr. Tony.
Ndio, sijui nani mwenzangu.
Okay. Unaongea na Dr. Arnold.
Ndio.
Na Mr. Tony, wewe ndio kaka wa kijana mmoja anaitwa Hans.
Yes, Hans, yes.
Okay, sawa. Sasa
Ndio.
taarifa iliyopo kwa muda huu ni kwamba Hans ameletwa katika hospitali ya wilaya, amepata ajali.
Amepata ajali?
Ndio, amepata ajali na kwa sasa yuko katika hospitali ya wilaya. Tunajaribu kushughulikia hali yake kwa kumtibia.
Okay.
Kwa hiyo kama utapata nafuu au kama utapata wakati, naomba ujitahidi ufike.
Okay, sawa.
Nyingine.
Sawa, basi nafika hapo sasa hivi.
Sawa.
Hospitali ya wilaya?
Hospitali ya wilaya ndio.
Aya, nashukuru. Wife.
Waifu.
Mr. Tony.
Ndio daktari.
Mgonjwa wako amepata ajali mbaya sana, mbaya mno. Na tumejaribu sana kuokoa maisha yake na tumefanikiwa.
Nashukuru sana daktari.
Lakini kuna tatizo moja.
Ipi daktari?
Mgonjwa wako amepata hitilafu katika mfumo wake wa uzazi. Hivyo basi hatoweza kumpatia mwanamke yeyote ujauzito. Na nadhani sio muda sana tunaweza tukamruhusu.
Yes.
Na cha kuzingatia, anywe dawa kwa wakati, chakula kwa wingi na mazoezi ili kuimarisha mwili wake.
Sawa sawa daktari. Tutazingatia hayo.
Sawa.
Lakini nitaomba kitu kimoja. Majibu hayo usimpatie yeye moja kwa moja, nitampatia mimi mwenyewe hali itakapokuwa imekuwa nzuri. Nitampatia tu mimi mwenyewe majibu, wala hamna shida.
Mr. Tony.
Ndio daktari.
Ni haki ya mgonjwa kujua majibu yake, ila jitahidi sana atakapoamka na atakapopona mpatie hayo majibu.
Haina shida, nimekuelewa. Ondoa shaka. Sawa, haina shida. Vipi, tunaruhusiwa kwenda kumwona?
Hapana. Cha msingi nadhani mtamwandalia chakula, nitamletea.
Sawa, si ngoja tena.
Karibu.
Asante.
Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Shem, unajua tumetoka hospitali lakini hujaniambia daktari amesemaje kuhusu mgonjwa.
Sawa, lakini daktari alichonieleza nikaona hakuna haja hata kuja tunazungumza njiani. Alichoniambia daktari, mgonjwa yuko vizuri, kwa maana ya hali yake inaendelea kuimarika kadri siku zinavyoendelea, na wakati wowote kuanzia sasa anaweza kuruhusiwa. Anaweza kuruhusiwa akarudi nyumbani tukaendelea naye kama kawaida.
Kumbe basi Mungu ni mwema.
Kabisa.
Wewe ondoa shaka, hali inaendelea kuimarika vizuri kabisa. Si ndio mke wangu? Basi katuandalie tu chakula. Alafu Femima utatupisha kidogo eh? Sawa.
Haya, ngoja mimi nikamwandalie nimpeleke hospitali.
Sawa, jitahidi kuwahi kwa sababu kidogo muda wa kuona wagonjwa wanakaribia kuisha.
Sawa.
Haya, sure.
Mume wangu, kwani umeshindwa kumwambia ukweli?
Vero mke wangu, ni mapema sana kumwambia, lakini utajua ni kwa nini sijamwambia mapema.
Kweli?
Yeah. Ondoa shaka mama la mama.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Nakuuliza, una akili timamu katika kichwa chako wewe? Wewe unanichukuliaje labda? Sikiliza nikwambie, Chichi, wewe ndiyo mwanamke ambaye sijawahi kumuona katika dunia hii. Yaani bora hata shemeji yangu niko na muisisi, kumbe maskini ya Mungu, magumba mpo, matasa mpo. Shemeji yangu alikuwa mzima na muisia vibaya tu. Sijui shemeji uzai na kumbe matasa mpo, mmejificha. Gumba tasa uzai. Wewe mwanamke wa aina gani? Wewe unaishije maisha bila mtoto wewe? Ushindwe kujiongeza. Nenda hata kwa waganga katafune mizizi upate mtoto wewe. Sio unakaa unajazana humu ndani humu.
Wewe unaniza mimi mgumba, una uhakika? Tulienda hospitali tukapima. Kama ndio na matatizo, mimi kwetu nimetoka nikiwa mzima. Kwanza kwetu hamna mwenye tatizo. Naomba samani. Tuende hospitali tukapewa majibu ya daktari.
Huyu ajabu nyie mshangaeni. We, hata nzi zitakushangaa we mama wewe. Wewe unataka mimi au unataka nitoe hata siri ambazo sitaki kutoa? Sikia wewe, usitake nifike mbali. Mimi ni kidume, tena nimekamilika na nina uhakika asilimia.
Hata mimi ni mwanamke pia. Twende hospitali tukapime. Wewe vipi?
Kwa unalingia hospitali sio? Sasa nakwambiaje? Chichi, naomba mguu wako mguu wangu tunaenda hospitali. Mama yangu nakwambia wewe.
Twende hospitali.
Kabla tuende hospitali fungasha kabisa, maana najua wewe una tatizo wewe. Tukirudi tu nyenyua vitu vyako kwenu.
We baba, naomba tuende hospitali. Hata mimi mwenyewe najijua vizuri sana. Mimi ni mzima. Twende hospitali.
Oh, Mr. Hans.
Naam, dokta. Ah, safi.
Unaendeleaje kwa sasa?
Mimi niko vizuri, niko vizuri kabisa.
Naona.
Dokta, samahani. Mimi bwana nimekuja hapa na mke wangu.
Ndio.
Sasa nimekuja ndani kwetu ugomvi hauishi. Shida tunahitaji mtoto. Na huyu ana matatizo ya kutobeba mimba. Ndio maana nikasema hivi, kwa kuwa hapa anadai oh, sijui mimi ni mzima, nikamleta hapa aje apime ili ahakikishe kwamba yeye ni gumba. Ndio maana tuko hapa.
Wewe. Hivi unamwambiaje daktari mimi sio mzima, amenipima?
Sasa ubebi mimba.
Amenipima.
Sasa
Hiyo mimba naibebea wapi? Nenda kulima shamba. Wewe mwenyewe hujanipa mimba.
Jamani, isiwe ugomvi. Hapa tupo hospitali. Sijui tunaelewana?
Ndio daktari.
Sawa. Mr. Hansi.
Naam.
Hapa mmekuja hospitali na vipimo ndivyo vitakavyoeleza kila kitu.
Ndio maana nimekuja hapa umpime huyu gumba huyu.
Sawa, haina shida. Lakini Mr. Hansi, kuna kitu nataka nikuulize.
Naam. Ndio.
Baada ya kupata ajali ile, baada ya kupona, kaka yako hakukwambia chochote?
Chochote kama kipi dokta? Maana mimi aliniambia kwamba dokta amesema tumia dawa kwa wakati na ule kwa wakati uko sawa.
Mr. Hansi.
Naam, dokta.
Nadhani kaka yako atakuwa aligafilika tu, kwa sababu nikiangalia majibu yako kutokana na ile ajali ambayo uliipata ile miezi kadhaa iliyopita.
Naam.
Ulipata ajali mbaya sana, na tulijaribu sana kuokoa maisha yako na tukafanikiwa, isipokuwa ulipata hitilafu katika mfumo mzima wa uzazi inayopelekea wewe usiweze kumpatia mwanamke yeyote mimba.
Oh, la, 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 la. Ah, yeah. Hata ukiwa na pesa hauna changamoto kabisa, bila uongo, bila kupepesa, ukikosa mtoto wezi kosa. Ni kama dunia inantisha, nawaza kukimbia kujificha, kifupi inaogopesha, mwenzenu siko sawa, ndoa yenye amani, hata wakishinda kulala njaa, ila vilio ndani ya watoto wao ndiyo furaha. Mwenzenu ndoa yangu chungu sana, nimekoma kile sijui cha kufanya. Ndugu wa mwenzangu wananitukana, wanafanya mimi nakosa raha. Usinikatili mwenzio, ndo huyo tu alikuja kama tunu, ndo huyo tu, sitopata mwingine, ndo huyo tu, usinihukumu, ndo huyo tu. She's my daughter, she's my daughter.